Ona kwamba wanapiga saluti. Hii ni kwamba wanaheshimu klabu yao, wanaheshimu pia na maneno mengi ambayo pia yamekuwa akitolewa na klabu yao, lakini pia wanaonyesha kuiamini klabu yao. Mimi nataka nizungumze nao hapa kuhusiana na mwendelezo mzima wa klabu yao, lakini pia vile ambavyo ligi mpaka sasa hivi dirisha dogo linaenda kufunguliwa. Bwana mwana Simba, inakuwaje?
Bomba kabisa.
Kama kawaida, mambo anasemaje?
Yap. Mungu anasaidia, tunashukuru Mungu.
Naona furaha sana leo.
Wana Simba si kawaida yetu kuwa na furaha, hasa si kapu la magoli. Tukiwa na huzuni na maana timu yenyewe pia inakuwa na huzuni. Kwa hiyo sisi kwanza ndo tunaanzisha furaha, wana kapu la magoli. Ndiyo kabisa.
Bwana, tunakwambia kwamba ligi tunaingia mzunguko wa pili. Mzunguko wa kwanza umeshaisha.
Sawa.
Wana Simba kwenye nafasi ya tatu, mna kipi cha kukiongea hapa?
Mpaka dakika hii nadhani viongozi washaona wapi kuna ambapo panahitajika marekebisho, na kwa jinsi uongozi wetu ulivyokuwa imara zaidi, na imani watafanya marekebisho sehemu ambayo inahitajika kufanyika marekebisho ili timu yetu isonge mbele zaidi. Ndiyo.
Simba nafasi ya tatu ni mahala pake.
Si sahihi na sio mahala pake, ila kutokana na ligi ya sasa hivi imekuwa ni ngumu sana, na kila timu imejiandaa kwa ajili ya mashindano haya na kila mtu anahitaji nafasi ya juu zaidi. Kwa hiyo kuwa nafasi ya tatu Simba sio ubaya sana, kwa sababu tunakamiwa sana kama nilivyokuambia, na pia baadhi ya wachezaji naona wako zofu zofu, ila kwa huu mzunguko wa pili na imani timu yangu itafika mbele zaidi. Inaweza ikachukua hata ligi yenyewe kabisa.
Maneno yalikuwa mengi sana, baadhi ya wachezaji wana Simba wengi wakawa wanaonekana hawana imani nao. Kwa upande wako tumeshamaliza mzunguko wa kwanza, tunaingia mzunguko wa pili. Kipi kifanyike ili mradi kuhakikisha wanaingia wachezaji ambao ni wale ambao mnawataka nyie?
Narudia tena pale pale, swala la hili jambo lingine inakuwa ni uongozi. Uongozi washajua wapi kwenye marekebisho na imani watarekebisha. Ila kwa kikosi cha Simba mpaka dakika hii mimi sijaona ubaya wake wote, ila na imani kwa uongozi, kwa matokeo ambayo tulioenda nayo sio mabaya sana na sio mazuri sana, lakini wataturekebishia na timu itafanya vizuri. Hilo naamini kabisa.
Mpaka dakika hii mwana Simba hujaona ubaya wa kikosi. Mbona wapo wana Simba wengi ambao wanalalamikia baadhi ya wachezaji katika klabu yako?
Kuna katika mashabiki, kuna mashabiki maandazi, na hili jambo siku zote napenda kuliongea. Unajua mashabiki maandazi siku zote wanatamani timu hiyo inashinda tu, lakini timu haiko hivyo. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna suluhu. Kwa hiyo lazima yote yatokee, na ukiwa shabiki lazima ukubaliane kuyapokea matokeo hayo. Kwa hiyo timu inapopata matokeo dhaifu, ndio kuna baadhi ya mashabiki watakwambia mtu fulani hatumhitaji. Akati mtu yule yule kuna siku kampa kitu ambacho amemfurahisha. Na ndio maana Mgunda alishasema kwamba tukishinda timu yetu sote, tukifungwa timu ya Mgunda na wachezaji wake. Haiko hivyo. Kwa hiyo naamini kwamba hao mashabiki wenye miamko wakae watulie, timu wanachokifanya wachezaji wenyewe pia hawapendi kinachotokea. Sio kama sisi tu watu tunaumia, na wao wachezaji wenyewe pia wanaumia tena zaidi ya mara mbili ya vile tunavyoumia sisi. Sisi tunaumia tu kama mashabiki, lakini wenzetu wanaumia kwanza. Wanaona wamebeba furaha ya watu wengi, afu watu kibao ambao wamekosa ule nini, ile furaha wameikosa. Kwa hiyo wanafanya hivyo kwa ajili ya kurekebisha hilo jambo. Na
Taarifa zilikuwa nyingi siku ya jana, kulizuka baadhi ya maneno kwenye mitandao ya kijamii. Haji Manara alizusha hiyo kwenye Instagram kwamba kuna songo mbingo fulani chini kwa chini kati ya wachezaji na baadhi ya posho baada ya mechi kumalizika. Ni kitu ambacho kimepita chini kwa chini. Mimi nilianza kukisikia muda kijana, nikaja kuona kimebutuka. Hii wana Simba mmeipokeaje na mnaweza kuizungumziaje?
mimi nasema mpaka dakika hii timu yetu bado iko imara, na hizi porojo za chini chini si waga hazitumizi kichwa. Mimi kitu akishakiongea Ahmed Ally basi ndo nitakibeba kama kilivyo, lakini nikizisikia porojo za pembeni, mtu fulani kaongea hivi, kama kuna baadhi ya watu wengine wanasema sijui Mo kaiacha timu, hivyo vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuvisikiza. Tukishaona kule kwenye app ya Simba imetolewa vitu hivyo, basi tutaviamini, lakini kwa porojo za pembeni za mitandaoni tunajua kuna waandishi wa mchongo. Kwa hiyo sisi hawatumizi kichwa, na tutasimama imara na tutaendelea kusimama imara na timu yetu. Naam.
Lakini baada ya kuzisikia wewe ulionaje?
Zinaumiza kiukweli, kwa sababu si habari umezisikia, zinaumiza, lakini ukweli zaidi mpaka zikishasambaa, wakishaongea wale viongozi wa Simba ndio unajua kwamba ili jambo kumbe liko sahihi. Lakini kwa porojo porojo za pembeni, mimi kama mimi binafsi siwezi kuzifuatilia.
Eti kuna baadhi ya wachezaji ambao wanadai mishahara ndani ya Simba.
Hao ni waandishi wa mchongo ndio wanaongea habari hizo. Kwa hiyo hizo ukizifuatilia sana zitaweza zikakuumiza kichwa. Sisi tunaangalia timu yetu inapata matokeo, hicho ndo tunachokiangalia. Wachezaji wanacheza kwa furaha, hicho ndo tunachokiangalia.
Sasa mtu apati posho alafu anacheza anapigana kwa jihadi, unamuona sasa wewe uone kama ni porojo hizo. Mimi naona mchezaji anajituma. Kama leo utaona maajabu yatafanyika hapo. Hawa watoto waje kwa tahadhari. Wakifanya masiala tutawapiga chuma nyingi sana. Naam.
Bwana, mzunguko wa kwanza tumedumu na Juma Mgunda. Mzunguko wa pili wana Simba tuendelee naye ama tutafute mwingine?
Juma Mgunda ni kocha wa muda kama walivyosema viongozi, na hatuwezi kusema kwamba tuendelee naye au tumwache. Hilo swala liko katika uongozi. Uongozi ndio watajua kama tunahitaji kocha mkubwa aendelee na timu.
Kwa hiyo bado mnampa muda.
Bado muda nao, kwa sababu hajafanya vibaya, anafanya vizuri.
Inonga anakuambia kuna ofa imetolewa kutoka Amazulu ya Afrika Kusini. Hii wana Simba na hizi zinazosema kama ikitokea kweli Inonga ameenda South Africa, wana Simba inakuwaje hiyo? Ni kama hali inazidi kuwa tete.
Uzuri wa Simba ni kwamba haina tabia ya kumbania mchezaji. Kama mchezaji mwenyewe atakuwa ameridhia, ataondoka, atakuja mwingine atarecover, kwa sababu hata Inonga pale kabla yake walikuwepo mabeki wengine. Kwa hiyo hata Inonga naye kama ataondoka kwa upande wa Simba hakutakuwa na gap lolote, isipokuwa tutatafuta mchezaji mwingine atarecover nafasi na timu itaendelea. Naam.
Mtani wako amekuacha pointi 4 kwenye ligi toka alivyosimama.
Sawa.
Haumizwi na mtani wako na vile alama zilizokuacha?
Inaniumiza na ndio hilo limekuwa kero kubwa sana, na imani ipo siku naye atapoteza tu, kwa sababu dalili zipo. Najua atapoteza na nitasimama imara kabisa. Hawezi kushinda mechi zote, kwa sababu bado atakutana tena na Azam, bado atakutana tena na mimi. Kwa hiyo siwezi tena kukubali tena mara mbili anifunge au nimwache tena akae juu.
Ukiangalia kikosi cha mtani wako wanakuambia wana timu nzuri, aweza akachezesha hata timu kikosi kile cha pili akamfunga mnyama.
Kwa mimi ninavyokiona kikosi cha Yanga pale, akitoka Mayele, akitoka na FEISAL hamna timu. Sasa sijui kikosi cha kwanza na cha pili kiko wapi. Tuombee dua tu tukutane kwenye mzunguko wa pili.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Zilikuwa ni taarifa ambazo zilikuwa zinagonga sana sana wachezaji na uongozi wao. Ukiwa kama mwana Simba kuna chochote ambacho unaweza ukakiongea hapa kwa sababu ya faida ya mashabiki wengine wa Simba Sports ambao wako mbali, labda hawapati hizi taarifa kwa wakati zaidi. Taarifa hizo zilikuwa zinahusu kwamba wachezaji wa Simba hawapewi posho zao kwenye mechi. Aliposti aliyokuwa msemaji wa Simba kipindi hicho, namzungumzia HAJIMANARA, kwenye Instagram yake, lakini pia kuna baadhi ya peji mbalimbali za michezo ziliposti habari hizo kwamba Simba sasa hivi inapitia hali mbaya na kuna kiongozi ndani ya Simba anaenda kuuza hisa zake kwenye kampuni ya usafirishaji inayojulikana kama Silent Ocean. Hii ni taarifa ambazo zimezagaa sana. Wewe kama mwana Simba umezisikia hizi, kwa upande wako una kipi cha kuongea hapa?
Kwanza usimzungumzie msemaji alikuwa aliyopita Manara. Manara mtu aliyofeli. Umeona kwenye soka kumemshinda, kaenda kwenye siasa kumemshinda. Unategemea mtu kama ataongea kitu gani ili kwamba sasa ili aonekane yupo? Lazima atafute kitu cha kutafuta cha kuongea ili tumuone kwamba yupo anaongea vitu watu wamsikilize, kwa sababu yule mtu ambaye kashafeli. Manara akapoteza sana. Kwa hiyo mimi taarifa za Manara siku zote waga sizifuatilii. Mimi siku zote nafuatilia taarifa za uongozi. Yaani nimsikie CEO wa Simba kaongea kwamba tumeshindwa kwa sababu ya hiki na hiki. Nimsikie mwekezaji Mo Dewji atoe kauli, au nimsikie mwenyekiti Mangungu, au nimsikie Ahmed Ally msemaji wa Simba katuambia bana klabu ilikuwa na mipango hii na hii, tumeshindwa, au sisi kama klabu tumeshindwa kulipa wachezaji. Aongee kiongozi wa Simba ndani, sio viongozi, sio mtu wa nje, propaganda za nje, au mimi tu hata nikikwambia sasa hivi sio habari ambazo ni official za klabu. Mimi nitakwambia tu habari kwamba tunachokiona kwa sasa hivi. Lakini je, viongozi wametamka kwamba wameshindwa kulipa posho? Au mchezaji gani ambaye katoka sasa hivi kwamba mimi nimeshindwa kulipa posho na nataka niondoke Simba? Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye katoka kama hiyo.
Lakini umezipata hizi habari kwamba uongozi wenyewe kwa wenyewe kama kuna mfarakano, wale uongozi wa juu
Bro, wewe umesikia wapi kitu habari kama hizo? Umeona, unajua Simba ina watu ambao wamejipanga. Simba wamejipanga. Yaani Simba unajua kuna mwekezaji, kuna CEO, kuna mwenyekiti, kuna msemaji, yaani na kuna wajumbe ambao wote wameenda shule. Yaani watu ambao wote wana akili zao. Zile habari za Simba za ndani huwezi kuzipata hivi hivi. Yaani viongozi wa Simba wanafanya mambo yao taratibu. Au mwangalie nani kasema. Wanachokifanya wanakifanya wao kwamba kutokana na jinsi gani klabu iongozwe. Kwisha. Au mwangalie Sunani kasema au mimi nimesema. Hapana. Sisi tunaongoza soka viongozi wetu kwa elimu kubwa sana. Ile ni taasisi kubwa. Kwa hiyo viongozi ambao wako pale wote wako makini. Mimi sidhani.
wanakwambia tokea alivyofariki marehemu Hans Poppe Mambo hayako sawa ndani ya Simba. Kuna ubahili mwingi ambao unaminywa minywa pale, vitu vingi haviendi sawa. Bwana Simba, mnakaga muda fulani mnamkumbuka marehemu Hans Poppe alipokuwa anaifanyia
Da bwana, kwa kuongea kwanza hilo, da Mwenyezi Mungu ampumzishe mara pema sana yule mzee. Yule mzee sidhani kama atakuja kutokea katika kamati ya usajili kiongozi ambaye alikuwa anajua kufanya kazi yake kama yule. Hans Poppe alikuwa mtu makini sana.